Naomba chukua nafasi hii kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kata yetu ya Ikhanoda na katika shule ya sekondari ya Ikhanoda. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakumbuka ulivyopita hapa kwa mara ya kwanza tulikuwa katika hatua ya msingi na changamoto ulizozikuta nadhani unazikumbuka, lakini kutokana na maagizo ambayo ulituagiza na maelekezo yako tuliamua kuyasimamia na tukapambana na jengo letu lililo katika hatua iliyofikia. Lakini nikupe taarifa tu kwamba wakati uliopita ulikuta kwamba tofali ziko hapa zimenunuliwa kwa gharama kubwa. Yule bwana tulimbana kupitia taasisi yetu ya TAKUKURU, zile fedha alisharudisha zote. Kwa hiyo turudi kwenye bei ya kawaida, na kwa hiyo fedha zilirudishwa na zikatumika kwenye kazi ya ujenzi hapa na magrili yote na kwa hiyo yote ilikuwa imeshapotea tayari.
Zimenunua magrili yote.
Yeah. Lakini niseme tu kwamba pamoja na kwamba tuna changamoto kidogo kwenye kwamba kwa fedha ambayo iliyokuja bado hatuwezi kumalizia jengo, lakini nadhani umeona hatua iliyofikia. Kama tukiweza kuweka floor angalau watoto wanaweza kuanza kutumia kama bwalo wakati tutafuta fedha ya kufanya finishing jengo kamilike. Baada ya kupata maelezo hayo, sasa naomba nikukaribishe uweze kusalimia wananchi.
Sema kidogo mzee, mheshimiwa.
Ikhanoda oye! Elimu juu! Mwafangana. Silinde oye! Ndugu zangu wana Ikhanoda, siku ile tulikuja hapa, unakumbuka nyuso zilikuwa zimekunjamana eh? Lakini leo meno yote 30 nje mbili, si ndio? Hongereni sana. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ufuatiliaji. Huyu tunataka serikali ya namna hii. Huyu waziri ni mtendaji, ni mfuatiliaji, anachoahidi ndo anachokifanya. Siku ile alisema nitakuja. Leo si tunaye hapa. Siku ile alivyokuja si tulikuwa kwenye msingi huku. Leo bati liko juu. Hii ni kwa sababu alipokuja akatukimbiza kimbiza na tumesimama imara tukahakikisha tuko hapa. Pia nimpongeze mkuu wa wilaya, nimpongeze mkurugenzi, nimpongeze mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, nimpongeze na mwenyekiti wa chama kwa sababu kazi inafanywa kwa kufanyaje? Kwa kushikamana, kwa kushirikiana. Ushirikiano huu ndio uliofanya bati lifanyeje? Likae juu. Nina hanya sisi mwe no moja hanya nakoseana. Mimi sitaki kuendelea kuongea. Tuko na mheshimiwa waziri hapa, nampongeza kwa kufika tena kufuatilia kile alichokiacha siku ile, na mimi nasema zege halifanyiji, zege halilali. Kazi.